Chapa kazi tena mpenda haki Samia, ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na mstaarabu. Tanzania barabara ziko poa, shule za msingi na sekondari ziko, mama na upiga mwingi.
Muda wowote msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utawasili katika eneo hili ambalo atazindua zoezi hili la ugawaji wa boti za kisasa za uvuvi na vizimba kwa ajili ya ufugaji wa samaki katika Ziwa Victoria. Naomba viongozi kwa heshima na taadhima tusimame sasa.
Piga makofi wetu, makofi, piga makofi kwa Mama Samia, piga makofi, piga makofi.
Viongozi tusimame. Naam, msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawasili hivi sasa. Msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan unawasili katika eneo la Bismarck Rock, na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega yuko tayari kabisa kwa ajili ya itifaki ya mapokezi. Lakini pamoja nasi ni mwenyeji wetu CPA Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza, katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe pia yupo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, lakini pia anamuona Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa. Naam, Mheshimiwa Rais ameshawasili katika eneo hili ambapo muda mfupi ujao ataongoza uzinduzi wa zoezi la kukabidhi boti za kisasa za uvuvi pamoja na vizimba vya kufugia samaki. Naam, anateremka. Makofi mengi jamani, kofi mengi. Anapokewa na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Naam, Katibu Mkuu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naam, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu. Na hili ndilo eneo ambalo muda mfupi ujao Mheshimiwa Rais utaongoza zoezi la kukabidhi boti za kisasa za uvuvi na vizimba kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwenye Ziwa Victoria. Naomba uridhie Mheshimiwa Rais, nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi aweze kukupa maelezo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Ndio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana hapa eneo la Bismarck Rock kwa ajili ya zoezi la kuwakabidhi wanufaika. Mheshimiwa Rais, hapa mbele yako ni maelezo yanayohusu mradi mzima kuhusiana na boti na ukubwa wake. Kama unavyoziona ziko za mita 5, mita 7, 10, 12 na 14. Mheshimiwa Rais, hii size tuliwaachia wavuvi wenyewe wachague ni aina gani angeliipenda yeye kufanyia kazi. Kwa hivyo toka mwanzo kabisa tulipoanza jambo hili tuliwahusianisha na walichagua wao wenyewe kulingana na shughuli zake. Kwa hiyo wapo walioshinda za mita 5, mita 7 na kuendelea za mita 14. Na zilizoko hapa ni za kuanzia hizo mita 5 ziko mpaka za mita 14 zile ambazo ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona boti hizi zina uwezo wa kuhifadhi mpaka tani 1.5. Hili ni jambo bora sana kwa sababu litafanya ubora wa samaki upatikane kwa dhati kabisa. Lakini tulianza na boti 160 na safari hii tunaenda tena na 160, lakini kwa maelekezo yako zile zilishakwisha, zile ndo tunamalizia sasa.
Zile za awali zimeisha, mnamalizia hizi pamoja na tuliotoa Kilwa.
Ndo tunamalizia sasa. Hizi pamoja na tulizozitoa Kilwa, ndio.
Kwa hiyo huu ni mgao wa pili,
Huu ni ndio tunamalizia ule wa kwanza, kisha tunaingia mgao wa pili.
mgao wa pili.
Alafu tuna
Kwa hiyo hizi ni pamoja na zilizotoka Zanzibar pia,
zilizotoka Kilwa, zile ni za peke yake.
zile sawa
Yes. Sisi tuna target katika mwaka huu tena huu wa 24 25 tutakopesha boti 500 kwenda mbele kulingana na maelekezo yako ya kuwa pesa za serikali ziende zikafanye kazi hizi ambazo zinakwenda kuwafaa wananchi.
sawa Yes. Yes.
Mheshimiwa Rais, kama unavyoona Boti hizi zitafaa wananchi wa ukanda wote wa Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, Kagera, Simiyu, Mara na Geita. Mheshimiwa Rais, mahitaji ni makubwa sana ya wananchi kuhitaji vyombo hivi, na wamepokea kwa furaha kubwa sana, na kwa kusema ukweli wamefurahi sana. Lakini pale mbele yako Mheshimiwa Rais kipo kizimba. Hii ni picha ya mfano wa kizimba, lakini ni mfano halisi ambao utakwenda kuuona pia pale mbele. Vizimba hivi viko vya mita 6 na viko vya mita 8, na vyenyewe tuliwashirikisha radius ile na viko vya round, lakini tunavyo vile vile vya square. Ndio Mheshimiwa Rais, kizimba kama hiki tumevitoa katika mfumo wa vikundi, katika mfumo wa makampuni na katika mfumo wa mtu binafsi. Vikundi tumevipa kati ya 4 mpaka 8, kampuni vizimba vizidi 3 na mtu binafsi ni kizimba kimoja. Mheshimiwa Rais, wengi waliopata tuliweka 30% ni vijana, kwa kuwa tulilenga programu yetu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, kwa maana Building Better Tomorrow. Mheshimiwa Rais, kama nitakavyokuja kwenda kukueleza pale, kizimba kama hiki kina uwezo wa kuchukua mpaka samaki 18,000. Kwa hivyo tuna uwezo wa kutoa tani 3 kutoka katika kizimba kama hiki hapa. Mheshimiwa Rais, hii mortality rate, yani samaki ambao wanaweza kufa hawazidi 5%. Kwa hivyo tuna uhakika sana juu ya teknoloji hii inaenda kuleta mapinduzi makubwa. Hii nayo kama utakumbuka ilikuwa ni maelekezo yako na ilikuwa ni msisitizo wako juu ya kutumia maji na uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe kwa ajili ya kuweza kwenda kuona vitu kule halisi kabisa. Ndio.
Kwa ajili ya picha nzuri, tumwache Mheshimiwa Rais na waziri watembee katika zulia jekundu. Tumwache Mheshimiwa Rais na waziri watangulie katika zulia jekundu, na kule kwenye jukwaa dogo tunakoelekea anakaribishwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Wengine wote tubaki katika viti. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Shemdoe ndio mnajumuika katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais anaelekea hivi sasa, na hii ni kutokana na ufinyu wa eneo, lakini pia tunataka picha.
Furaha, shangwe na nderemo, wanyonge asante rais wetu, umetuheshimisha wavuvi kanda ya ziwa kweli.
Manahodha, pungeni mikono kwa Mheshimiwa Rais. Na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pia yupo hapa. Sasa zoezi la kwanza hapa litakuwa Mheshimiwa Rais kukata utepe. Zoezi la kwanza ni kwa Mheshimiwa Rais anakata utepe. Naam, Mheshimiwa Rais yuko tayari, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mwenyekiti wa CCM Mwanza namuona, na Katibu Mkuu. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu naomba usogee upande wa pili. Taomba kukuhesabia Mheshimiwa Rais mpaka tatu. 1, 2, 3. Makofi mengi sana. Makofi mengi na vigelegele. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kwa Mheshimiwa Waziri kutoa maelezo mafupi juu ya zana zinazopatikana ndani ya boti hii na vizimba. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Ni mita 7. Yes. Ndio. Na hii ni moja ya boti kama unavyoziona.
Umenunua
Hii Zanzibar, hii imetokea Zanzibar.
KMKM.
Hapana, sio KMKM, kuna kampuni lingine liko kule kule Zanzibar ambalo ndio limeshinda tenda hii.
Okay. Na imekuja kiasi gani?
Kama hii ni milioni 16. Yes. Mheshimiwa Rais, hapa hii boti ina pamoja na mashine, lakini vile inakuwa complete set ikiwa ni pamoja na hii ni inaitwa pampu ya kutolea maji, badala ya kuanza kutupa kule maji wanaweka hapa, yanatoka wenyewe moja kwa moja. Lakini tuna GPS na kama unavyoona iko full set. Tunayo vile vile na nyavu. Mheshimiwa Rais, hizi boti ndio set kama unavyoziona, na ile kubwa kabisa kule ndio ya mita 14.
Ile mwisho kabisa, na ile ina uwezo wa kwenda mpaka maji makubwa sana. Yes, na hizi zingine za mita 7, mita 12 na mita 10 zote ziko hapa na zile zingine kule. Hizi zote leo tunawakabidhi wenyewe na wanaondoka nazo. Tayari wameshaelekezwa na tayari wameshajaza mikataba. Jambo hili linasimamiwa na benki yetu ya kilimo. Hawa ni wanufaika wa vizimba pia. Kama unavyokiona kizimba hiki hapa, Mheshimiwa Rais, kina uwezo wa kuweka mpaka tani 3 ambayo ikiuzwa inapatikana milioni 21. Lakini uwekezaji wake kizimba kama hiki hapa cha ujazo wa mita 6, radius ya mita 6, ni takriban milioni 4,200,000 kukitengeneza. Ukijumlisha na gharama zingine unatumia wastani wa milioni 14 kwa kizimba kimoja, kwa maana ya chakula pamoja na vifaranga vyake. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ukienda
Kula mpaka wa samaki wakue.
mpaka wakue miezi 8, tumeweka wastani wa miezi 8.
Na wanakaa miezi mingapi?
Kwa hivyo lifespan ya hiki kuweza kukaa, Mheshimiwa Rais, ni miaka 5.
Okay.
Kwa hivyo mizungu anaweza kubadilisha akaenda katika kingine.
Anaweza abadilishe.
Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunatumai vitaleta faida kubwa sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana.
Simamiwa vizuri, wakisimamiwa vizuri vitaleta faida kubwa.
Ndiyo. Asante sana. Tumepanga kwamba mizunguko yote mitatu ya mwanzo hatutawaacha, tutakuwa nao sisi.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Ndiyo Mheshimiwa Rais, mpaka tuone amekomaa katika ile kazi na akaunti yake inasoma vizuri, kwa sababu Benki ya Kilimo ndio watakao kuwa wanawafuatilia hatua kwa hatua katika upande wa financing. Mheshimiwa Rais, nikukaribishe kabla hatujakwenda kule, kuna zoezi la kuweka kutuzindulia.
Anakabidhi dame.
Kwanza Mheshimiwa Rais, kuna zoezi la kukabidhi funguo kwa wanufaika. Naomba nimkabidhi MC awaite wanufaika.
Haya, asante. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, mfano wa funguo kwa wanufaika. Haya, tunataka tupate position nzuri ya kupiga picha tuweze kupata muonekano wa Bismarck. Ile ndio alama ya Mwanza. Haya, maafisa wale wanufaika muwasogeze sasa. Au ni tusogee kwa huku tusiharibu background. Wawakilishi wa wanufaika. Wengine wote haya, tabonyeza. Makofi mengi na vigelegele, makofi tena mengi. Naam, wameshakabidhiwa mfano wa funguo za boti 55 za kisasa kabisa. Kwa heshima na taadhima, sasa Mheshimiwa Rais, naomba usogee katika eneo la kubonyeza kitufe ili uweze kuruhusu boti sasa ziweze kuondoka. Unaweka mkono juu. Sasa mimi kama kawaida nitakuomba Mheshimiwa nikuhesabie. Safari hii tutakwenda mpaka 5. Alafu Mheshimiwa Waziri utamwacha Mheshimiwa Rais peke yake. Sasa ili tuweze kuwaruhusu manahodha watoe nanga na kujiandaa kuondoka, mara hii tutahesabu mpaka 5. Narudia, manahodha tunahesabu mpaka 5. Naamini tukifika 5 nanga zimetoka. Tunaanza sasa. 1, 2, 3, 4, 5. Mheshimiwa Rais anabonyeza. Makofi mengi, makofi mengi sana. Haya, wale ambao wako tayari, kundi la kwanza wanaanza kuondoka sasa, na mlio huo mnausikia wahoni. Kundi la kwanza, Mheshimiwa Rais anapunga mkono, anawapungia. Jamani, mpungieni mikono Tunatumia vyema rasilimali zilizoko katika nchi yetu, hasa bahari pamoja na maziwa. Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ambayo inafuata, wale wasiohusika tutoke katika eneo ili tuweze kupata muonekano mzuri wa picha. Tukae katika eneo ambalo tusiathiri muonekano wa picha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, sasa anakuja katika kuangalia bidhaa zinazopatikana katika Ziwa Victoria, na si nyingine, hawa ni samaki. Hawa, Mheshimiwa Waziri, naomba uchukue sasa kipaza sauti Mheshimiwa Waziri. Haya.
Bondo Kamongo. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika anataka kufanana na mkunga kambale, lakini huyu ni kamongo. Mheshimiwa Rais, huyu ni kamongo. Hizi ni aina za samaki wanaopatikana katika Ziwa Victoria. Huyu ni kamongo, huyu ni sangara, ana kilo 45. Hapo alipo kilo 45. Mheshimiwa Rais, huyu ni sato, ana kilo 3. Lakini vile vile tunaye hilo bondo, tunaita mabondo. Hii ndio fish mouse. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais, ulipokwenda China tulisign mkataba juu ya biashara ya haya mabondo. Mheshimiwa Rais, hilo ni gramu 300. Bei yake ni 150,000. Gramu 300 ile pale. Mheshimiwa, natoka katika tumbo la huyu hapa sangara.
Inatoka kwenye tumbo.
Lakini huyu sangara huyu mwenye kilo 45, ikiwa tutamchana hapa na kutoa bondo lake litakuwa kilo 6, mara mbili ya lile pale. Ndiyo Mheshimiwa Rais, yule ni gogogo anayefuata pale yule mdogo. Hao ni aina ya samaki ambao tayari wanapotea.
Kama tasi, sio kapono.
Ndiyo, ngogo, epono, sawa kabisa kwa upande wa kule pwani. Mheshimiwa Rais, sasa sangara huyu akiwa na bondo la namna ile la kilo 1 linafika mpaka shilingi 750,000. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunalilinda hili ziwa ipasavyo kabisa, ili kusudi tuhakikishe kwamba tunapata faida hii kubwa, kwa sababu huyu sangara mmoja anatoa items, anatoa vitu kama 12. Mheshimiwa Rais, la kwanza tutatoa steak, nyama ile ambayo ndio huwa tunaipeleka Ulaya na kwingineko, ambayo ndio inatuingizia mapato makubwa sana kama taifa. Lakini huyu sangara anatoa lile bondo. Lakini huyu sangara vile vipande vikikatwakatwa, wakati unavikatakata, ina maana kwamba vile vichipsi na vyenyewe ni biashara, vinaenda kuuzwa kama mabaki ya vyakula vya mifugo, na kichwa chake ni biashara peke yake separate kule, kwa maana ile skeleton ni biashara, hii ngozi yake ni biashara pia. Mheshimiwa Rais, huyu ana mafuta huku ndani, yale mafuta yanapelekwa peke yake na yenyewe ni biashara. Kwa hivyo sangara ni sana, na ndio maana sisi tuna kama wizara tunaona kwamba uko umuhimu wa kuwa na udhibiti zaidi wa hili ziwa ili tupate uendelevu wa hii rasilimali. Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana kwamba umeona aina ya samaki tulionao humu, lakini tunao dagaa pia. Na sasa hivi soko letu kubwa Mheshimiwa Rais, ukiacha hili la ndani na hili la nje, soko kubwa sana ni Kongo. Wanachukua samaki wengi sana kutoka hapa kwetu na wanakwenda kuuza kule Kongo. Ndio Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima usiondoke, tunaomba picha maalum kabisa. Background inakuwa ni samaki. Background inakuwa ni samaki. Tena wataalamu wa picha mtaweka vizuri ili kuhakikisha kwamba picha hiyo inatoka vizuri ya Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Ili kesho katika vyombo vya habari na baadaye tu katika mitandao ya kijamii. Hizo ndizo rasilimali zinazopatikana katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Makofi mengi jamani kwa Mheshimiwa Rais. Vijana, makofi mengi huko kwa Mheshimiwa Rais.
Rais wetu, kazi iendelee.